Jamii za wafugaji kutoka maeneo kame ya kaunti ya Marsabit, Mandera, Wajir na Turkana zinaendelea kuisihi serikali pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kuendeleza mpango wa kuwafadhili kwa fedha. Kilio cha jamii hizo kimetiliwa mkazo wakati wa mfumo wa kutoa ufadhili wa fedha ukikumbwa na mawimbi makali ya ustawi kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ulimwenguni.
Marsabit, familia za mapato kidogo zaidi ya 3,000 ziko kwenye ukingo wa kutumbukia kwenye janga la njaa kali, kiangazi na mafuriko yaliyogonga taifa miezi michache iliyopita yakiua mifugo wengi. Kadhalika, mvua hiyo iliharibu miundo msingi na kutatiza uchukuzi wa bidhaa muhimu kama vyakula.
Kitambo mvua inyeshe, kuna jilali kubwa sana. Ng'ombe imeenda, mbuzi imeenda, ngamia mwenye yako yote imeenda.
Chakula ni shida kwa sababu huku kufika chakula penyewe ni shida, na zenye zimefika zote pesa bei yake ni mingi sana.
Ukame yetu nyingi ni barabara, kwa sababu barabara ikikatika na mvua mwezi mbili hatujatoka kwa hii manyata kidogo. Tumeumia na njaa, karibu hata wengine wakufe na njaa kwa sababu ya njaa, kwa sababu hatuna barabara, hakuna gari inapita, hakuna pikipiki inapita, mguu haifikiki hata ambalo.
Familia hizi zikisalia kwenye hali ya ufukara, jambo ambalo limewapa changamoto za kukidhi mahitaji ya kifamilia ikiwemo ulipaji wa karo ya shule pamoja na matatizo ya chakula, wengi wakilazimika kulala njaa.
Sasa hawa wazee wote wa mama na wazee hawana namna, juu mfugo ilibaki ni kama moja mbili, ngine hawana. Wako na watoto wa shule, wako na watoto kama wanane kwa nyumba, wazee, na hakuna usaidizi.
Kwa vile hawana pesa, hawajiwezi, wengine hata wanakosa kupata chakula within a day, wanakosa, wanaweza lala bila kula chochote.
Swala la afya vilevile limeziletea jamii hizi kiwewe, hospitali walizonazo zikishuhudia uhaba wa dawa pamoja na wahudumu wa afya.
Hatuna dawa kwa hiyo hospitali na hata hatuna manasi. Manasi ndio shida kwanza, hatuna kitu wa kwanza. Tukiogonjeka saa hii tuko na homa, tuko na red eye, hata imetufika hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa hiyo moja yao, nilipona hata saa hii vile niko bado nasisikii vizuri, lakini hatuna manasi hapa. Dawa ndio shida, hata tukiogonjeka mpaka twende Moyale ama Sololo hatuwezi kupata dawa.
Wakazi hawa sasa wameyaomba mashirika ya kimataifa pamoja na serikali kuu hapa nchini kutokomesha msaada ambao ulikuwa unaendelezwa kupitia mfumo wa cash transfer.
So the future from where I sit is not very much pleasing. I can say it's not promising, but we are still appealing to different supporters, to different well-wishers, to many traditional funders which used to support us. And our message is just one. In as much as it has rained and in as much as water is available, that's not sufficient. There is still pressing need, and there is need for them to continue supporting the communities.
Kwa miezi mitatu iliyopita, familia kutoka maeneo haya zilipokea shilingi 3,000 kila mwezi, huku jamii 3,602 zikinufaika. Michael Athinya, Runinga ya Citizen.